Sasa twende kuongelea kipengele kingine ambacho tunasema ndio cha muhimu kidogo kuhusiana na hiyo mada yetu. Ni muhimu sana ili kulinda taarifa zako za kibinafsi za usalama wako mtandaoni. Hapa kuna vidokezo 10 ambazo naweza kuzungumzia ili kuzuia simu yako kudukuliwa. Ya kwanza tunasema ni kutumia nywila ngumu, yani tumia password ambayo kidogo inakuwa ni complicated. Hakikisha kuwa simu yako ina nywila ya kipekee au ngumu. Epuka kutumia nywila rahisi kama vile 1 2 3 4 au 000 au mfuatano wa majina yako, kama unaitwa Juma, kama unaitwa Ali tu basi. So badala yake kutumia mchanganyiko wa herufi, namba na alama maalum. Lakini ya pili tunasema weka usalama wa alama ya vidole au uso. Unatumia teknolojia ile fingerprint au utambuzi wa uso kama sehemu ya njia ya kuongeza usalama kwenye simu yako. Hii huzuia mtu mwingine asiingie kwenye simu yako bila idhini yako. Lakini ya tatu tunasema zima Bluetooth au Wi-Fi na GPS wakati hauitumii. Wakati hauhitaji huduma hizi, zima Bluetooth, Wi-Fi na GPS ili kupunguza nafasi ya mtu mwingine kuingia kwenye simu yako kwa kutumia mitandao ya bure isiyo salama. Lakini ya nne tunasema ni kuepuka kupakua program kutoka vyanzo visivyo vya kuaminika. So kupakua program pekee kutoka kwenye zile application au App Store ya program kama vile Google Store kwa Android tunasema, lakini ni Apple Store kwa iOS. Program za kutoka vyanzo visivyojulikana vinaweza kuwa na virus au program hizo asidi. Sasa ya tano tunasema sawazisha program na mifumo mara kwa mara, yani tunasema uwe una update mara kwa mara program zako. Kuupdate simu yako kila wakati unapokea masawazisho au zile update za mifumo ya program. Zile update hizo mara nyingi zinajumuisha uboreshaji wa usalama katika kutatua mapungufu yaliyowekwa au yaliyogunduliwa kwenye simu yako au kwenye kifaa. Lakini ya sita tunasema kutumia program ya usalama kama antivirus kwenye kifaa chako. Vifaa vingi unajikuta watumii hizo antivirus, lakini antivirus huwa zinasaidia sana japokuwa tunapuuza. Kwa hiyo unatakiwa uinstall au kutumia program ya antivirus inayoungwa mkono kwenye simu yako ili kugundua na kuzuia program asidi ambazo hizo kama vile Trojans na hizo spyware zingine, malware zingine. Lakini vile vile ya saba tunasema unaweka nywila au pini kwenye mawasiliano ya simu. Hakikisha kuwa simu yako inahitaji nywila au pini ili kupiga simu au kutuma ujumbe. Kwa hiyo kuna wengine kidogo wanafuatilia hiyo au wanafanya kwenye simu yao, unakuta sehemu ya message tu mtu akitaka kusoma lazima iwe na pini, au sehemu mtu akitaka kupiga tu simu lazima iwe na pini. Kuna wengine wanaweka hizo privacy. Hii inasaidia kuzuia mtu asiye na idhini yako ya kutumia ujumbe au kufanya kitu chochote kwenye simu imzuie. Kwa sababu kuna wakati mwingine kama nilivyosema, unamwazima tu mtu simu rafiki, lakini anafanya kile ambacho anachokifanya. Anaweza ka download hizo application akakupa simu yako, kumbe tayari kuna application ambayo tayari amesha download pale, anaweza akaenda kujisajili na yeye kule, basi anaanza kufuatilia. Kwa hiyo ikisha kuwa na pini, maana yake kidogo unakuwa unamzuia kwenye zile sehemu ambazo yeye anazihitaji. Lakini ya nane tunasema ni kuepuka kuunganishwa mitandao ya Wi-Fi isiyo salama. So kuepuka kutumia Wi-Fi ya umma, zile public Wi-Fi zinazopatikana sijui stendi wapi wapi wapi, kuna wengine wanapenda sana zile kutumia, zinakuwa sio nzuri sana. So hizo public isiyojulikana kwa mambo muhimu kama vile kufanya malipo, sio kufanyia sio akaunti zako za kibenki au kutumia sio taarifa za binafsi. Unajikuta mtu ana connect tu ile public wifi alafu anaingia kwenye akaunti zake za kibenki na vitu vingine, naye inakuwa sio salama sana. Lakini ya tisa tunasema ni funga akaunti zako za mtandao kwa udhibitisho wa hatua mbili ambao tunasema ni two factor authentications. Hizo wengine wanaweka hizo. Tunasema unaweka udhibitisho wa hatua mbili ambayo ni 2FA kwa akaunti zako muhimu kama vile Facebook, Google na benki account za mtandaoni. Hii Inahakikisha kuwa hata kama mhalifu atapata nywila yako bado atahitaji uthibitisho wa ziada ili kuingia kwenye akaunti yako. Ya 10 ni kutumia program za usimamizi wa nywila, yani password manager hizo. Badala ya kutumia nywila zinazoweza kukumbukwa, tumia program ya usimamizi wa nywila ili kuhifadhi nywila zako zote kwa usalama. Hii inakuwezesha kutumia nywila ngumu na tofauti kwa akaunti zako zote bila kuzikumbuka. Kwa hiyo unaweza ukatumia hii password manager kwa ajili ya kuhifadhi hizi nywila zako ambazo unaweza kuona kwamba labda kuna zingine ziko complicated sana, basi unaweza ukasahau, basi unaweza ukatengeneza alafu ukahifadhi kwa kutumia hizo password manager ili kusudi uweze kukumbuka kwamba ulitumia nywila gani. Kwa hizo zote 10 ndo zitakusaidia kulinda hali ya usalama wa simu yako au kifaa chako. Kwa kufuata vigezo hivi vyote, utakuwa na hatua nzuri ya kulinda simu yako dhidi ya mshambulizi au hacker. Kumbuka kuwa usalama mtandaoni ni juhudi la mara kwa mara. Hivyo ni muhimu kuwa na tahadhari kila wakati, maana huwezi kujua kwa wakati huu kuna nani ambaye anataka kufuatilia au tayari alishaanza kufuatilia, lakini unavyo mega hizo program basi ni rahisi zaidi kufanya kulinda hiyo simu yako, kwa sababu tayari kuna vihatarishi vyote vya usalama wa simu yako.